Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kuzungumza mlango unaohusiana na talaka, tukafika tulipofika. Tukazungumza mlango unaohusiana na talaka baada ya nikaha na tukafika tulipofika. Sasa ni mlango wa tatu katika masala ya arruj'atu, kuregea. Hili la kuregea lilivyozungumzwa na wanavyoni wetu wa kifikihi, taarifa yake ni nini? Ni nini na taarifa ya kuregea? Taarifa ya kuregea ni i'adatu mutallaqatin ghairi bainin, ni kumrudisha mwanamke aliyoatwa talaka ambao si bain, si talaka ya tatu, kumrudisha kwenye isma yake mume, ila makanat alaihi, kumrudisha vile namna alivyokuwa, bighairi aqdin nikah, bighairi aqdin nikahin, bila ya kufungwa ndoa. Kwa maana kuregea ni kumregelea mwanamke uliomuata bila kufunga ndoa, iwapo kumregea kwake umemregea kabla hajamaliza eda lake, ima kumaliza twahara tatu ikiwa amehisabu kwa twahara, ama kuhisabu ada tatu akihisabu kihivyo, ambapo kwenye nguvu la wale wanawake walioachwa, ikiwa mvenye kupacha ada kisawasawa, basi wahisabu kwa twahara tatu. Sasa kabla hayajamaliza twahara tatu, iwe ndio kumaliza eda lake, akaamua kumregea, basi atarudi kwenye isma yake bila ndoa mpya. Lakini iwapo atamaliza twahara tatu, kile kiwango kilichowekwa cha sharia cha kukaeda kikaisha, kisha ndio akataka kurudi, basi mpaka kwa masikizano mapya na kwa mahari mapya na kwa kufungwa tena ndoa upya. Ni nini hukumu ya kuregea? Jaisa, kuregea kwa faa. Mume kumregea mke wake yafaa, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye 228 Suratul Baqara, wa bu'ulatuhunna, na waume zao, ahaqu biraddihinna, ndiyo ahaki zaidi kuwaregesha, kuwaregelea, fi dhalika, katika hilo, in aradu islahan, iwapo watataka maslahi. Na kuna kuregeleana kukawa hakuna maslahi, madhara. Hapana dhara la mtu kundhuru mtu, wala hapana dhara la mtu kundhuru mwenzake. Tangamano watu hutangamana kwa wema, kwa amri ya Mungu, waashiruhunna bilmaruf, na si kushikamana kwa uadui, wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, na kwa hadithi la dharara wala dhirar. Lakini kuregeleana kuwapo kutakuwa ni maslahi, basi wale waume waloacha kuwaregelea wake zao ni aula zaidi na ni haki zaidi. Na neno la Mwenyezi Mungu, fa idha balaghna ajalahunna, wafikapo muda wao wakimaliza eda, basi faamsikuhunna bima'rufin, vashikeni kwa wema, au fariquhunna bima'rufin, ama vaateni kwa wema. Aya ya pili kwenye Suratu Talaq. Na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwamrisha Abdullah ibn Umar an yurajia zawjatahu, amregelee mkewe, lamma talaqaha wa hiya haidhun, alipompiga talaka hali ya kuwa kwenye ada. Na ikiwa hii ni talaqun bid'i, na ni hadithu ambayo ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim. Sasa tuangalie katika hili la kuregea masharti yake. Sharti la kuregea la kwanza, an yakuna nikahu sahihan, ni ile nikaha iwe sahihi, ndoa iwe sahihi. Fa in kana fasidan fala ruja, ndoa ikiwa ni fasid basi hakuna kuregea. Utamregelea vipi mwanamke eti unrudishe kwenye ndoa na hukumuoa? Kwa hivyo sharti la kwanza ni ile ndoa iwe ni sahihi. Sharti la pili, An yakuna talaqu bila iwadhin, ni ile talaka iliyotoka iwe bila badali, hakutoa mwanamke kumpa mume kama kwa ndia ya kuivua ile talaka. Fa in kana biiwadhin, ikiwa talaka ni kwa badali, mwanamke kuikomboa kwa kuivua kama khuluu, basi itakuwa hakuna ruja, hakuna kuregea tena. Tatu, an yakuna qad dakhala biha, pia mume awe ashamuingilia, amemuoa akamuingilia, basi akimuata haya. Fa in lam yakun dakhal, iwapo hakumuingilia, hakuingia kisha hata kumuingilia, fala ruja, hakuna kumregelea. Liannahu la iddata alaiha, kwa sababu hana eda juu yake. Fala yumkinu ruj'atuha, haimkiniki mume kumregelea mwanamke. Sharti la nne, an yutalliqa tatliqatan wahidatan au ithnataini, ni mume awe amemwacha mkewe talaka moja ama talaka mbili. Hapo aweza kumregelea kabla hajamaliza eda bila ndoa mpya wala mahari. Amma thalathu, ama ikiwa tayari ashamwata mara tatu, fala ruja, hakuna kuregelewa mpaka aolewe na mwingine kisha aingiliwe tena, kuolewa kwa khiari na kuatwa kwa khiari, si kwa njama. Sharti ya tano, antakuna fi athnai alidda, kumregelea mwanamke ni iwe katikati ya eda kabla hajamaliza eda lake. Eda likiisha huwa masala mengine ama sikizano mengine na mahari mengine na ndoa kufungwa nyingine. Sharti la sita, antakuna alfurqatu bilafdhi talaq, kule kufarikana kwenyewe, farikano lenyewe kati ya mume na mke iwe kwa temko la talaka, nimekuata, talaqtuki, nimekuata. Fa in kanat li'anan, ikiwa furqa kufarikana kwenyewe kwa kujilani, masailu li'an, au ikiwa kufarikana kwenyewe kwa fuskhan, mambo ya kufusakhi ndoa, basi itakuwa fala ruja, hapo hakuna kuregea. Kisha hapa ulama wetu wa fiqhi wakaenda kwenye masala kusema kwenye hili la kuoa na la kuachwa, wayusannu lishhadu ala ruj'ati, kumesunishwa kushuhudisha katika kumregea mwanamke kwa neno la Mwenyezi Mungu alivyostashhid, fa idha balaghna ajalahunna, wafikapo muda wao wa kumaliza eda, faamsikuhunna bima'rufin, basi vashikeni kwa wema, au fariquhunna bima'rufin, ama waacheni kwa wema. Wa ashidu dhawai adlin minkum, na mwashuhudie venye uadilifu miongoni mwenu. Aya ya pili Suratu Talaq. Kwa namna ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ameamrisha wa ashidu dhawai adlin minkum, amara subhanahu bil ishhadi inda al-imsaki wa huwa ar-ruj'a, ameamrisha kushuhudisha, aweke mashahidi katika kule kumregea mwanamke, na hiyo inda al-imsak kusudio ar-ruj'a, wa inda al-mufaraqati, na hata wakati wa kufarikana, kutengana. Lakini alqawlu rajihu min aqwali ahli alilm wa huwa qawlu jumhuri alulama wa ahli alilm la yajibu, si wajibu hilo la kushuhudisha katika kuregea wala la kushuhudisha katika kuwata. La yajibu dhalika fi qawli jumhuri ahli alilm, haliwajibiki hilo kwa kauli ya jamhuri ya wenye elimu. Kwa hivyo ina maana ukiata basi talaka imepita, iwe uko shahidi ama awe hako shahidi. Tayib, huu ndio msimamo mzito na msimamo wenye nguvu katika maneno ya wanavyuoni wetu. Yote haya ni ili sisi tuchunge sharia ya Mwenyezi Mungu kwenye yote, kwenye kuoa sharia isikeukwe, kwenye kuacha sharia isikeukwe, Kwenye kuregeana pia kusitupwe mipaka, tusimame kwenye mpaka tuliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.